Vilevile jeshi la polisi mkoa wa Njombe tumewakamata watuhumiwa wawili ambao ni Fanuel Set jina maarufu Falo, huyu ana miaka 24, mkazi wa Makambako, na Balista Felistus Ngoso, huyu ana miaka 30, mkazi wa Makambako, kwa kosa la mauaji yaliyotokea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo mfanyabiashara aitwaye Godfrey Rwidiko Ndambo aliuawa wakati anaingia nyumbani kwake, na kabla ya mauaji hayo watuhumiwa hawa walimpora kiasi cha fedha shilingi milioni 47. Upelelezi wa kesi pia umeshakamilika na muda wowote watuhumiwa hawa watapelekwa mahakamani ili hatua zingine za kisheria ziendelee na kusababisha ajali za vifo. Pia jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wote ni raia wa kigeni ambao ni Omari Keni, huyu ana miaka 40, na mwenzake anaitwa Humphrey Nyairo, huyu ana miaka 22. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakijihusisha na makosa ya wizi kutoka ndani ya gari. Hawa walikuwa na kawaida ya kwenda kuvizia watu wanaotoka kwenye mabenki na kisha kuwafuatilia na kwenda kuibia gari, kuibia fedha kutoka ndani ya magari ya wafanyabiashara. Na wakati tunawakamata walikuwa wanatumia gari ambalo lilikuwa na namba bandia za usajili ambazo ni T 802 DUH, lakini namba sahihi za usajili ya gari hiyo aina ya Premio ni T 330 DFP. Upelelezi wa shauri hili tayari umekamilika na watuhumiwa hawa wamefikishwa mahakamani toka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2024.
Hawa raia wa kigeni ambao mmewakamata wanawavamia watu karibu na mabenki na kuvunja magari, mmewakuta na vitu gani na pengine kuna kiasi chochote cha fedha ambazo mmewakamata nazo?
Kwa kuwa jambo hili bado liko kwenye upelelezi, naomba tutakuja kutoa taarifa kamili baadaye.
Ni raia wa wapi?
Kwa ajili ya kujenga mahusiano na nchi zingine, naomba tuendelee kutunza hawa wenzetu wanatoka nchi gani.
Sawa. Mi kamanda na swali kuhusiana na hao ambao mmewakamata waliohusika na kifo cha mfanyabiashara. Kwanza hongereni, lakini pia ni msiba ambao ulivuta hisia za wakazi wengi wa mkoa wa Njombe. Ni ipi ahadi yenu kwa wananchi kuhakikisha kwamba mtaendelea kuwalinda ikiwemo wafanyabiashara wenyewe kwa hatua hii ambayo mmeifikia sasa?
Kikubwa kwanza tumekuwa tukiendelea kutoa elimu wafanyabiashara wote wa Njombe wasiwe na tabia ya kutembea na fedha nyingi mkononi. Tumewashauri mara nyingi fedha zao wawe wanazitunza katika mabenki ili ziweze kuwa salama, sababu mara nyingi pia fedha nyingi zikiwa mkononi zinashawishi uhalifu. Lakini pia tunaendelea na kuimarisha doria na misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba hatutoi mianya kwa wahalifu kufanya uhalifu.
Mi kamanda, kwenye hii swala la wageni kuna kitu nataka kujua kwamba walikuwa wanatumia gari katika kufanya uhalifu, kwamba sasa walikuwa wanawateka wafanyabiashara au wanawachukua kwa nguvu kuwaingiza kwenye gari yao, ikoje? Ndo hapo.
Story yake kwamba hawa walikuwa na kawaida wanakaa kwenye maeneo ya mabenki. Kwa hiyo wanaangalia ni nani anatoka na begi, wao wakiamini kwamba begi hilo limebeba fedha. Sasa unapoweka fedha yako kwenye gari, wao wanakufuatilia popote ambapo utakwenda. Ukipaki gari ukitoka, wao walikuwa na mastaki, wanafungua, wanachukua fedha, gari lako wanalifunga. Na siku hiyo labda tunaongeza, wakati tu wanakamatwa ilikuwa pale Makambako. Kuna mtu mmoja alikuwa ametoka benki pale ya NMB akaingia kwenye gari, wakaanza kumfuatilia. Sasa wananchi pale wakatia mashaka, wakampigia yule mwenye gari, bwana, kuna watu wako nyuma wanakufuatilia, chukua hatua. Yule mfanyabiashara akatoa taarifa kituo cha polisi, askari wakaanza kufuatilia, ndipo walipokwenda kuwakamata.
Na labda amebaini wapi ambapo tayari wameshafanya matukio kama hayo.
Na kama hapa Njombe amefanya na kesi hizo zipo.
6. Huyu alihukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kosa la kujipatia bidhaa kwa njia ya udanganyifu huko katika wilaya ya Ludewa. Mwingine ni Livingstone Kedimon Haule, huyu amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili. Lakini pia tumeendelea na operesheni za usalama barabarani ambapo jeshi la polisi mkoa wa Njombe kitengo cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, lakini pia wananchi wanaotumia barabara. Lakini pia tumekwenda hadi mashuleni na kuweza kufanikisha kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Aidha, jumla ya madereva waliokamatwa katika operesheni mbalimbali za usalama barabarani ni 5928. Waliofikishwa mahakamani ni wawili, waliopewa onyo ni 8 na waliobakia ambao ni 5918 waliandikiwa faini. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe ambao wanajihusisha na uhalifu na vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia kuacha mara moja tabia hizo. Pia hatutafumbia macho uhalifu wa aina yoyote. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Njombe waendelee kutoa taarifa kuhusiana na matukio yote ya uhalifu na wahalifu.